Karibu katika mfululizo wetu wa makala kutoka hapa Davistar Mata Media, zinazosimuliwa kwako nami Rashid Malekela na kuandikwa na mwandishi nguli Comrade Sabor, anayepatikana pale Instagram katika Instagram page yake ya Ijue Historia. Fuatilia pia media yetu Instagram @Davistarmata.
Baada ya hapo, Mazombwe akaondoka na Chari 4 kuelekea gereza la siri lililoko makao makuu hapo ya CIO, ghorofa ya juu kabisa. Na kama kawaida, huwezi jua kama mlango sehemu ambako ndo kumehifadhiwa wakosaji wa utawala wa Robert Mugabe. Huko Chari 4 waliwakuta wafungwa 6 wakiwa wamefungwa minyororo miguuni, huku wakivuja damu na wamechoka, hata kuongea neno lolote wanaona kazi, ni wanatia huruma tu. Mazombwe akawaambia hawa ni wapiga domo kukosoa kifanywacho na serikali ya mtukufu Robert Mugabe. Wote wakaondoka hapo makao makuu ya CIO na kurudi kambini Bindura baada ya siku nzima ya kuzurura makao makuu ya ZANU PF na CIO katika hali ya kuwajengea unyama ndani yao pamoja na kukutanishwa na mabosi wao. Kesho yake asubuhi na mapema, kuna gari mbili zilikuja kambini hapo zikiwa na walimu wao watatu, Muza, Mazombwe na Mkarati, pamoja na watu watatu waliovalia sare za kifungwa. Na baada ya salamu kati ya walimu na Chari 4, wakaambiwa leo ni siku ya kuwanoa zaidi, namna ya kutesa kinyama. Walimu wao waliendelea kuambia hao wafungwa wanaowaona ni wafungwa wa muda mrefu sana na hakuna atakayewakumbuka, na majaribio yatafanyika kwa hao wafungwa. Jana yake walikuwa wanashuhudia, sasa leo ni zamu yao. Mfungwa mmojawapo akachukuliwa na kuingizwa kwenye chumba na kufungwa kwenye meza miguu na mikono ili asisumbue, na walimu wao wakawaambia, haya sasa mteseni. Na Chari 4 wakaanza kumpiga huyo mfungwa, na John Gweru roho ilikuwa ikimuuma sana, maana ni kinyume na haki za binadamu. Na mfungwa alikuwa akilia sababu ya maumivu makali ya kipigo alichokuwa anapewa. Mwalimu Muza akaona kama hawatesi vizuri na kwenda kuwaletea pombe na bangi na kuwaambia watumie kwanza hivyo vilevi ili wawe wafanisi. Na hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kwa upande wa John Gweru kuvuta bangi, ila atafanyaje sasa? Ndiyo mwalimu wake wa ujasusi amemtaka atumie hivyo vilevi. Kazi ya kumtesa yule mfungwa ikaendelea baada ya kupata vilevi, na walimpa mateso mpaka mfungwa yule akapoteza maisha hapo hapo. Kisha wakaoneshewa dole gumba kwa kazi nzuri. Akaingizwa mfungwa wa pili, na safari hii Chari 4 wakapewa mashine ya umeme kwa ajili ya kutesea na kuambiwa waitumie kumtesea mfungwa wa pili. Chari 4 walifanya hivyo kumtesa mfungwa mpaka kufa, hakuna huruma. Na John Gweru anasema alikuwa akijikaza kuonesha hana huruma wala haumii vile mfungwa alivyokuwa analia sababu ya mateso makali anayopitia, maana mashine ya umeme ilikuwa ikipigwa mwilini mwake maeneo tofauti tofauti, sehemu za siri, masikioni, mbavuni, makalioni, mpaka sehemu ya kutolea haja kubwa na kadhalika. Mfungwa wa tatu akaingizwa na jasusi Mwalimu Mkarati, akawaambia Chari 4, angalieni namna ya kumtesa kinyama. Jasusi Mkarati akachukua kisanduku cha huduma ya kwanza ambacho kilikuwa kina vifaa kama nyundo, mkasi, wembe, kisu, plaizi na kadhalika. Na jasusi John Gweru kimoyoni akajua kinachofuata ni unyama wa hali ya juu, na mfungwa alianza kulia, maana anaona wenzake wamekufa huku wakivuja damu, na pembeni anaona hivyo vifaa kama vile yuko chumba cha operesheni. Kulia kwa mfungwa hakuna anayejali, na Mkarati akachukua pliers na kuanza kumnyongorota masikio yake. Mfungwa ni ananyongorotwa na mfungwa ni anapiga kelele kweli kweli. Na pale walipoona kwamba kelele zake ni shida, akaambiwa achama mdomo, na akawa anaogopa, Akapigwa makofi na kuachama mdomo wake. Mkarati akachukua kisu na kuukata ulimi wake na kuanza kuvuja damu nyingi, na hiyo haikutosha, akamkata na mdomo, halafu akarudi kwenye masikio na kuyakata yote. Yule mfungwa akawa analia huku anavuja damu nyingi, ila hakuna aliyejali. Mkarati anawaambia, mnaona Chari 4? Wanajibu ndiyo. Na Mazombwe akaingilia utesaji kwa kuchukua pliers na kuanza kumnyongorota korodani, na Chari 4 wakaambiwa wachukue kifaa chochote hapo waendeleze mateso. Wakati huo Mazombwe anasema anataka kunyofoa korodani moja ndiyo roho yake iridhike. Chari 4 kila mmoja akachukua kifaa chake na kuanza kumsulubu mfungwa mwenye kumchanachana haya wa kumbonda na nyundo. Haya ilikuwa kama gombania goli, na hawakutakiwa kuonesha hali ya kujali wala kuogopa, sababu walimu wao wanawaangalia kwa makini. Mazombwe baada ya kukata korodani moja akawaachia Chari 4 wamalizie, na baada ya muda mfupi mfungwa akafariki. Na John Gweru anasema alikuwa akiombea afariki mapema, sababu alikuwa akiyavutia picha mateso aliyokuwa anayapitia. John Gweru kufikia hapo akaanza kujuta, sababu hakutegemea aliyokuja kukutana nayo. Sema ndiyo hivyo, ameshaingia mkenge na kufikia ngazi ya kuwa Chari 4. Kamwe hutakuja kutolewa kwenye kikosi hicho milele, na maisha yako yote yaliyobakia yatakuwa yananuka damu. Fikiria, John Gweru hapo alikuwa na umri wa miaka 23 tu, bado kijana mdogo sana. Halafu aishi maisha yake yote hivyo, ni kazi sana. Na ukijitoa ni sawa na mtu aliyefikia maamuzi ya kujinyonga, maana lazima utauawa, sababu utavujisha siri nyingi za kikosi kizima cha Death Squad. Kikosi cha Chari 4 wakawa wanaendelea na kazi mbalimbali, ila wanarudi kambini Sibanda. Hawakutakiwa kuishi uraiani kwanza kwa sababu za kiusalama, kama vile kutekeleza mauaji bahati mbaya, sababu ya roho zao kubadilika na kushindwa kujiendesha na kujizuia, au kwa bahati mbaya kuwahadithia familia zao. Ni bado walikuwa chini ya uangalizi kwa kuchukuliwa kama wanafunzi bado, maana kuna mitihani mingine wanaendelea kupitia mpaka wakomae, na ndiyo ngazi hii ya kuwaharibu kisaikolojia, kujiendesha pale watakapoanza kuishi uraiani, wasije wakakasirishwa kidogo tu na jirani, rafiki, ndugu, mke au watoto, na wao wakachukua maamuzi ya kuwapiga mpaka kuwaua, sababu tu roho ya kibinadamu imeshapotea. Ikapita mwezi wakiendelea na mazoezi mbalimbali pamoja na kutumwa kazi mbalimbali ambazo zinaendana na kikosi cha Chari 4, maana yake kazi za kikatili kama utekaji, utesaji, uuaji na kadhalika, na kila wakienda na kurudi safi kwa ufanisi mkubwa. Na John Gweru anasema taratibu kweli alianza kuwa na roho ya kishetani kwa kuzoea ukatili wa hali ya juu. Baada ya huo mwezi mmoja wa kuonesha wameiva sana, wakataarifiwa na walimu wao kuwa kesho yake wanahama kambi kwa kuelekea Goromonzi, ambako huko pia kuna magereza ya siri yenye wafungwa wa kisiasa, nako wana kazi fulani. Huko Goromonzi wafungwa wake wa kisiasa wanalindwa na jeshi la Zimbabwe kwa sababu wanashikiliwa kwa tuhuma za kutaka kumpindua Rais Robert Mugabe, lakini hawajafikishwa mahakama yoyote ile, ni wanashikiliwa kiholela. Safari ya kuelekea huko ikaanza na kufika salama Goromonzi, ambapo walipokelewa na viongozi wa jeshi la Zimbabwe na kupewa walinzi wanajeshi kuwaongoza mpaka gereza la siri ambako kunashikiliwa wafungwa wa kisiasa wanaotuhumiwa kutaka kumpindua Rais Robert Mugabe. Kufika huko wakakuta wafungwa 20 ambao walikuwa wadogo kati ya miaka 18 mpaka miaka 22 na wamechakaa kuliko kawaida sababu ya mateso wanayopewa huko, na walikuwa wamefungwa minyororo miguuni ambazo zilikuwa zimewabana sana mpaka kuwavujisha damu miguuni. John Gweru anasema kwenye hilo gereza walilokuwemo, kwa binadamu wa kawaida huwezi kukaa zaidi ya dakika moja. Ni harufu kali sana, sababu kila kitu Wanafanyia humo ndani, na wengine wameanza kuoza, ila wao walikaa muda kidogo sababu ya roho ya ubinadamu kuanza kuwatoka. Chari 4 walizungushwa kambini hapo kuzoea mazingira na wakaweka kambi kwa wiki moja kufanya mazoezi mbalimbali na operesheni moja ya kwenda kuwachunguza na kuwatisha wanaharakati waliokuwa tishio kwa serikali. Kwenye operesheni hii hawakuua wala kutesa, na ni njia mojawapo itumiwayo na majasusi kuwatengenezea hofu na presha maadui zao bila kutumia nguvu na kuweza kufanikiwa. Sio kila operesheni lazima watumie nguvu kubwa. Timu ya Chari 4 ikarudi kambini Bindura, na walivyorudi kambini kulikuwa na kesi ya binti mmoja wa programu ya vijana kujitolea alikiuka masharti ya programu hiyo baada ya kubainika amepiga simu ya utata nje ya kambi. Kambini Bindura kuna kambi ndogo nyingi za hao vijana wanaojitolea, za wanafunzi wa mafunzo ya kijasusi kama wakina John Gweru na kadhalika. Sasa huyo binti alihisiwa vibaya kutokana na mawasiliano yake aliyoyafanya na kupelekwa kambi ya majasusi kwa mahojiano zaidi, asije akawa anatumika na wanasiasa au mabeberu. Hii programu ya vijana kujitolea ilikuwa ikipingwa kwa nguvu zote na wapinzani, wanaharakati na mataifa ya magharibi kwa kuonekana ni sehemu ya kupika vijana wawe watiifu kwa ZANU PF na kutumika vibaya kuwashambulia wakosoaji wa serikali. Kwa upingwaji huu ilipelekea umakini mkubwa kambini, isije kukawa na mapandikizi yanayochunguza kinachoendelea huko, na kufikishwa kambi ya majasusi. Akaangukia mikononi mwa jasusi Mazombwe, ambaye baada ya kumhoji alimpa adhabu mbaya kwa kuwaambia kikosi cha Chari 4 ambao wako wanne wambake binti huyo. Kwa mujibu wake John Gweru anasema yeye na jasusi mwenzie wa Chari 4 aitwaye Gideon, jina lake la kijasusi hilo, walishindwa kumbaka huyo binti, ila wenzao walitekeleza kama walivyoagizwa na kumbaka binti huyo zamu kwa zamu. Kitendo cha kinyama, ila ndiyo adhabu iliyotolewa na Mazombwe. Na siyo tukio la kwanza kutokea binti kubakwa, ni matukio mengi sana ya ubakaji yanayotokea kwa watoto wa kike kambini humo, na hii ni kwa sababu nyingine inayopelekea wapenda haki kupingana na programu hii kwa kuonekana inaendesha vitendo vingi vya unyanyasaji wa kijinsia na uvunjifu wa haki za binadamu. Kufikia hatua hii ya kulazimishwa kumbaka binti ingawa yeye na rafiki yake hawakutekeleza, walianza kuchoshwa na unyama na kukazaliwa mpango wa kutoroka kambini. Mpango huo ni kati ya Gideon na John Gweru bila kushirikisha wenzao wa Chari 4. Lengo lilikuwa watoroke kambini na nchini kabisa, maana walishaambiwa hawawezi tena kutoka katika kikosi cha Chari 4. Hayo ndiyo maisha yao milele. Na wakiwa bado wapo kambini, mipango ya utorokaji ikawa inapangwa. Wawili hawa walipanga kutoroka usiku, na uzuri wa kambi inalindwa na walinzi tu, hakuna ulinzi wa teknolojia. Kwa hivyo ukicheza vizuri unaweza kufanikiwa kutoroka. Na siku iliyowadia, usiku wa manane, wawili hawa kwa pamoja wakakutana na kutoka kwenye vyumba vyao kuelekea upande wa porini. Huko kambini, sehemu ndogo ndiyo imepigwa ukuta ile ya kioo cha kambi, ila kwingine hakuna, ni walinzi, wanajeshi wa kutosha. Na taratibu wakaanza kusonga kuelekea porini wakiwa tayari wameshasoma njia ipi ni salama ambako hawatakutana na walinzi. Vijana hawa walijifanya majasusi wabobezi, na wakiwa katikati ya pori kuachana na mpaka wa kambi ili waingie porini uraiani, wakakutana na mwalimu wao Mazombwe akiwa na tochi kwa kuwamulika ana kwa ana na kuwauliza, safari ya wapi? Walipigwa na butwaa kwa kushindwa kujibu lolote, na walinzi wengine wakatokea nyuma ya Mazombwe na kukamatwa kwa kutiwa pingu na kurudishwa kambini ambako walienda kuwekwa jela kusubiria pakuche.
John Gweru anasema hakujua Mazombwe alijuaje wanataka kutoroka, ila anaamini aliwaona wakiwa wanatoka vyumbani, maana Mazombwe ni kama halali muda mwingi, ni anafanya kazi mbalimbali za kijasusi, sababu ni mmoja wa majasusi tegemezi sana na bora wa CIO. John Gweru na Gideon wakiwa jela walikuwa wakijadiliana jinsi ya kudanganya kuwa walikuwa wanaenda wapi usiku huo. Ingawa Gideon alionekana kuchoka na kukubali lolote, sema mwenzake John Gweru bado alikuwa akitamani kupumua, huku akimwogopa Mazombwe, maana anajua ni katili aliyepitiliza. Asubuhi, John Gweru na Gideon walipelekwa ofisini kwa Mazombwe na kutakiwa kuingia mmoja mmoja ili kila mmoja ajitetee kivyake. Na alianza John Gweru ambaye yeye alijitetea kuwa jana alikuwa anatoroka kwenda uraiani kula bata, ila alipanga saa 11 kamili asubuhi angekuwa amesharudi kambini. Baada ya utetezi wake akaingia mwenzake Gideon ambaye naye alijitetea kama alivyosema John Gweru. Na baada ya hapo wakaitwa wote ofisini kwa Mazombwe na kuanza kuhojiwa tena wote, huku wakibanwa kuwa jana walikuwa wakitaka kutoroka na kutorudi na sio kula bata na kurudi kama wanavyodai. John Gweru na rafiki yake waliendelea kujitetea kwa kushikilia msimamo wao kuwa ni kwenda kula bata na kurudi kabla ya filimbi ya saa 11 alfajiri, na wakati wanaendelea kubanwa wakaanza kupigwa na wasaidizi wa Mazombwe kama kulazimishwa wakubaliane kuwa dhumuni lao sio kwenda kula bata. Gideon akapaniki na kuropoka kuwa amechoshwa kuchukuliwa kama mbwa, yeye ni binadamu sio wa kuendeshwa. Na Mazombwe akakasirika sana kwa majibu mabaya aliyopewa na kusema warudishwe rumande, wataisoma namba huko. Wakati Gideon na Gweru wanarudishwa, Gideon aliendelea kuropoka kwa kusema atatoroka tena, na hapo akawa amemtibua zaidi Mazombwe na kuamuru Gweru ambaye alikuwa mkimya na hajaropoka apelekwe rumande mwenyewe. John Gweru akakaa rumande siku mbili bila kufanywa lolote na kutolewa nje kwa kurudishwa ofisini kwa Mazombwe na kusamehewa kwa kitendo cha kujaribu kutoroka. Na kwa mujibu wa John Gweru anasema Mazombwe alikuwa akimpenda sana yeye katika kikosi kizima cha Death Squad. Kukubalika kwake kulipelekea kusamehewa, na alivyorudi kambini kwa wenzie Chari 4 na kuuliza kuhusu Gideon yuko wapi, akaambiwa aliuawa siku ile ile alivyorudishwa rumande yeye na Gweru. Alisikitika sana. Chari 4 walikuwa katika hatua za mwisho ili wahitimu, na baada ya mwezi toka tukio la kuuawa kwa Gideon wakahitimu rasmi kwa kuondoka kambini, na kituo cha kazi kilikuwa ni makao makuu ya CIO jijini Harare kwa bosi wao Sibanda kama walivyotambulishwa mwanzoni. Kwenye kikosi cha Chari 4 ameshakufa mmoja ambaye ndiyo Gideon. Ikabidi aongezwe jasusi mwingine ambaye ana mafunzo kama yao ili kukamilisha maana halisi ya kikosi hicho cha Chari 4. Na Sibanda kujiridhisha Chari 4 kama wameiva vizuri, aliwapa kazi. Sibanda aliwaambia Chari 4 kupitia ramani mezani kwake kuwa atawapa mzigo ambao wataupeleka ziwani Kariba na kuwaonesha eneo halisi ambako huo mzigo wataufikisha kupitia ramani, ambako hapo ni karibu na mpakani mwa taifa la Zambia.
Usikose kufuatilia mfululizo wa makala hizi kutoka hapa Davistar Mata Media, zikisimuliwa kwako nami Rashid Malekela. Makala hizi zimeandikwa na Comrade Sabur anayepatikana Instagram katika peji ya Ijue Historia. Usiache kufuatilia pia Instagram page ya Davistar Mata Media @DavistarMata.